Wa Kagera Sugar. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu wa Kagera Sugar, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama mpaka umefika wakati huu. Kwa sisi kama Kagera Sugar tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho. Sitaongea mengi mengi, ameongea mwalimu, lakini kikubwa kwamba tumecheza mchezo wetu tarehe 17 na Mbeya City, tulipata suluhu ya 2-2. Sisi kama wachezaji hatukujisikia vizuri kwa sababu tulikuwa tayari tushapata matokeo, lakini mpira ndivyo ulivyo. Wenzetu wamekuja wamesawazisha goli 2, tumeweza kupata sare ya 1-1. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho na Tanzania Prisons kuhakikisha tunapata pointi 3 na kuondoka katika mkoa wa Mbeya na pointi 4. Hayo ndio ya msingi. Wachezaji wenzangu tupo vizuri, hakuna mchezaji yoyote mwenye majeruhi, tupo salama. Kikubwa tu tunaomba Mwenyezi Mungu kesho tuamshe salama, tucheze mchezo wetu ili tuhakikishe tunapata pointi 3 katika mchezo wa kesho. Mchezo hautakuwa mwepesi kutokana na Tanzania Prisons kucheza michezo yao miwili nyumbani hapa na kupoteza, kwa mchezo utakuwa mwepesi. Lakini sisi kama Kagera Sugar tumejiandaa kuhakikisha kesho tunapata pointi 3. Kikubwa tu ni sisi wachezaji, kutokana na ligi imekuwa ngumu, tunatakiwa tujiulize sisi wapi tunafeli, wapi tunatakiwa tufanikishe. Kwa hiyo tumejiuliza sisi kama wachezaji, na hii timu ni kazi yetu. Kwa hiyo tumefanya mazoezi, tunajiuliza kwa nini tuko hapa na msimamo umekuwa mgumu kwetu. Kwa hiyo tumejiandaa sisi kama wachezaji. Ndio maana tunaona kama performance hiyo tunacheza, ndio maana tupo katika mazingira ambayo umetuona. Washabiki wa mkoa wetu wa Kagera wasikate tamaa, hii ni timu yao. Kama siku zote watuombee mema katika siku ya kesho tunapocheza na Tanzania Prisons, ili tuweze kupata alama 3 na kuweza kurudi nyumbani na pointi 4 ambazo tulikuja kuzifuata huku Mbeya. Hiyo ndio la msingi.